Jina la Yesu Kristo. Baba, tunaona bahari ikifungika, maadui wakiangamia, waganga wakiangamia, wachawi wakiangamia, madevil worshiper wakiangamia katika jina la Yesu. Kila madhabahu zinazozungumza kinyume chako ikayeyuke. Kila maagano yaliyonenwa na wazee na wamama ambao waliokuwa wamekusanyika yakayeyuke katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda maajabu, unayetenda miujiza. Hata wale ambao Bwana wameteseka Baba kwa miaka mingi, Baba wakaone amani yao. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Thank you.
Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ili ile jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akawatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hebu rudi, usiketi. Rudi hapo mstari wa 8.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Hapo tulikuwa nataka ushike. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ukue gangari kama unatoka katika madhabahu za hawa watu. Haleluya. Nakurudisha tu kwa madhabahu ndio uelewe. Hawa watu walikuwa wanatumika na walikuwa wanateseka. Na walipokuwa wanateseka ilifika Mungu awatake kuwatoa. Haleluya. Lakini hawa watu wana wa Israeli kwa sababu walijua Mungu wao. Nataka unipate hapo sasa. Walijua nini? Mungu wao. Ukijua Mungu wako, hata ukizungumza watu wataona wewe ni mjeuri. Haleluya.
Amen.
Watakuita wewe ni mjeuri. Maana unajua nguvu ya Mungu wako. Biblia inasema walipoona hao watu wametoka, wao wakakusanya magari na wakubwa na majeshi pamoja na Farao, wakawafuata hao watu, wakawafuata wana wa Israeli, wakawafuata waokovu. Haleluya.
Hello.
Sasa uelewe, ukitoka katika madhabahu, kama hutakuwa imara na kuwa mjeuri. Nataka uelewe, Biblia inasema vizuri. Walitoka kwa ujeuri, maana walijua Mungu wao.
Unanipata sasa? Lakini kama bado ungali unasikia utamu wa nyama, hutatoka kwa ujeuri. Wewe utatoka tu kubembeleza bembeleza. Utasema nafuata tu ile apostle tu. Kwa sababu mimi nilipona, kwani mimi hata nikikula nyama haina shida. Mimi hata sikusumbuani na wewe. Haleluya. Mimi sisumbuani na wewe. Jana nilikuwa nazungumza na mke wangu, nikamwambia, unaona madhabahu vile ziliwekwa. Disemba walikuwa wanachinja. Na ile waliweka ni maagano. Si kitu rahisi. Na kama unataka kutoka pale mpaka ukue mjeuri. Fika unanipata? Mimi wakati nilipokuwa nataka kutoka katika madhabahu za kwetu, haikuwa rahisi. Hata wanajua. Hata wale wanawake waliokuja kuolewa nyuma nyuma, wanaambia yule kijana yule mnamua mzee, wewe ni lema, wewe mjeuri. Lakini hawakujua mimi kwa sababu gani ninakuwa mjeuri. Haleluya. Kwa sababu yule Mungu niliyomwamini, lazima yule Mungu umchukue ni mkuu, ni Mungu mkuu. Ndio utawezana na hawa watu. Na wakizungumza mambo ya Kitaita, mambo ya kienyeji, bado wewe Mungu wako ni mkuu, ni mkuu. Na nikakuja kuchambua mambo ya madhabahu sana. Kila mwezi waliweka madhabahu zao. Kuna ile ya kuua mbuzi kutoka Januari mpaka Disemba. Kila mwezi wanaua mbuzi. Alafu kuna hii ya kuanzia Disemba sasa. Hiyo ni ng'ombe ianguke chini. Ng'ombe kabisa tena kubwa. Unatoka hapo sasa unakuja Januari, Februari. Kuna ng'ombe inaendaga hapo chini ama Disemba. Wanasemaje? Wanasema Happy New Year. Kwa nini wanaiweka Happy New Year? Wanajiingiza kwa Happy New Year, lakini si Happy New Year. Disemba mlipiga makofi sana na mkaomba sana na kuvunja sana, miungu za watu zilianguka. Kwa hivyo wanarudi wanasimamisha pale kwa ujanja, Happy New Year. Sasa wewe utajua. Kama unaenda kazini, ukifika kazini unakutana na tajiri. Haleluya. Kama ulitoka Mombasa unakuja kula sikukuu nyumbani na uliwacha bibi nyumbani Mombasa kwa sababu pesa haikutosha ya kuja hapa nyumbani, ukirudi mnaenda kusana na bibi. Hamtasikizana, mnakosana na bibi na tajiri na wafanyakazi wenzako, utakuwa wa nani? Haleluya. Inachezwa, inachezwa, kufika mwezi wa 4 kuna maagano ya kuua ng'ombe. Wanaitaga nini? Pasaka. Wao ni wajanja, wakiona neno la Mungu hapa kuna sherehe na wao wanaingia Pasaka, Yesu amezaliwa, Yesu amekufa, Yesu amekufa msalabani. Lakini kuna mtu anateseka, kuna mtu atateswa hapo. Haleluya. Kuna mtu anafanya nini? Atateswa. Kama ulikuwa na kazi kutoka Pasaka kurudi kazi hakuna. Anapata sasa. Kama ulikuwa na kampuni, ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni fulani, hiyo kampuni ukisharudi tu kwa ya uziro na kuta imeuzwa. Na kwa sababu wewe hujui kwamba wewe ndio ulikuwa nini chambo ya ile madhabahu, hata pesa kwa ile kampuni utasikia wenzako wamelipwa, wewe utalipwa. Na nielewa sasa. Inaenda kufika mwezi wa 5, mwezi wa 6 Ni madhabahu ya kuachana na mabibi na mabwana. Nasikia oh, bibi fulani amekimbia, oh, bwana fulani ametoroka, amewacha watoto, hivyo hivyo. Nenda nyumbani ukaende uandike hiyo. Mwezi wa 6 inakuwa ni ndoa kuharibika. Maana yale madhabahu ile haikuliwagi bure. Kuna kitu huwa wanazungumza wale watu. Inakuja mwezi wa 7, mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tena ng'ombe. Taita alikuwa na ng'ombe. Tena ng'ombe. Na sasa yale madhabahu hiyo mwezi wa 8 ukija kuchunguza ile madhabahu unakuta hiyo ukoo wanazikaga mwezi wa 4, mwezi wa 8 na Disemba na Februari. Anasifiwe sana. Uchunguza tu ile hairuki. Bwana asifiwe sana. Ninakwambia mambo niliyoyapitia na mambo ninayoyajua vizuri. Na ukitazama katika hayo madhabahu utakuta kama ni mwezi wa 8 ni mwanaume ndio anakufa, Disemba ni mwanamke. Kama unachunguza hiyo madhabahu mwezi wa 4 ni mwanamke. Haleluya. Hakuna mwanamume hapo mwezi wa 4. Sasa inategemea madhabahu za kwenu ziliwekewa nini. Mwezi wa 4 ni mwanamume ama ni mwanamke. Lakini sana sana nilikuja kugundua zile za Kitaita kabisa ya mwezi wa 8 inakuwa ni wanaume. Unanipata? Maana ilifungwa hapa mwezi wa 4. Alafu mwezi wa 8 wewe sadaka yako ilitolewa mwezi wa 4. Sio kama unanipata? Sasa wanakuchunga tu, ikifika mwezi wa 8 atakuwa kwako kidogo nani basi. Nenda. Unanipata? Siku moja mzee mmoja nikamfuata sana, yeye akanieleza, akaniambia, wewe kwani unanifuata na maneno? Nimemwambia nataka nikuulize kitu fulani hivi, lakini hakujua nimemgoogle, nimeona ni wale wale. Kaniambia unajua nini? Eh? Hata ukiombaomba mbegu, kalomba mbegu kisaya, kwani makwenda ni nayo? Ngarudi nyuma. Eh? Nenda ni nayo baba. Inini shinedeka ni mangi. Lakini kajua ni wale wale. Ati alikuwa akonganga? Ati unapewa nini unajua? Unapewa kama mbegu ya mnavu, ya kunde. Na ile kunde itazungumziwa siku ile utakula hiyo kunde. Ndio naenda naye. Sasa nikajua kweli anasema ati kweli alikuwa wamange kweli, nikajua alikuwa amemanga. Kwa sababu yeye alisetua upande wa mnavu. Alipokula mnavu karibu wiki moja, ikande kasokoteka ndani kama raundi, kama gololi hivi. Jamaa akakohoa, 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 kwa sababu ni wale wale wataalamu mpaka kujitapisha, anajitapisha. Alitapika kitu ya raundi kubwa namna hii. Ndio alikuwa ananiambia, hai, ina mange. Ndio nikajua, oh, kumbe umemanga eh. Kumbe unataka kupeleka wengine. Unanipata? Sasa ndio ile mwakalambiti nilikuwa naambia. Hebu endelea na hesabu. Nenda mstari wa 10.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Wakati utatoka katika madhabahu, ndio nataka uelewe. Ukishatoka tu wanajua. Haleluya. Wanafanya nini? Wanajua na watakuja. Wewe ndio mwana. Ukajitenga ukai wa bana. Halo. Na wataangalia yule mtu mnayesikizana. Nenda kwa fulani uzungumze naye. Asiwache mambo ya ukoo. Akipatwa na mambo yake, shauri yake. Halo. Maana watakuja. Atakuja mmoja, wakuje kama watatu nne. Waje wakwambie, memwana. Hubu kwa hivyo tusimame kamili. Halo. Maana wanajua yale madhabahu yamepiga kelele kwamba saa hii hakuna mahali watapata damu. Kama ni damu. Haleluya. Wameangalia hakuna mahali watapata cheese. Sio kama mnanipata? Wameangalia hakuna mahali wamepata mtu aliyechanganyikiwa. Memory iliyopotea. Mtu wa kuhesabu nyota. Hawatapata. Sio mnanipata? Maana yale ndio hayo madhabahu zao huwa za kutesa watu. Siku ile mmeenda kukula nyama, lakini sijawazuia nyama zenu, haina shida. Siku ile mnaenda kukula zile nyama, kamati kuu ya mangoa, kamati kuu, maana kuna secretary, treasurer na chairman. Kamati kuu wakishaketi waulizane, unaonaje ile boma ya fulani akona wasichana 5 na wasichana 4, tutashika gani na gani pale? Fungueni waoleo wote, tuanze tukule kwanza hodi na mlango, alafu mwezi wa 8 tunawarudisha. Bwana Yesu. Upe watazungumza sana, Kurashia watazungumza sana, na uone kama wewe hujajua kwamba hawa watu ni kunitega, wamenitega. Hai bwana, mpaka hayo nini, upe yangu imezungumzwa na fulani. Hata wakishaondoka kamati kuu itarudi kae. Bwana asifiwe sana. Tunaona wametoa magari ngapi? Ni msomaji Biblia. Magari ngapi imetolewa hapo? Niambie ni gari ngapi ya kufuata hao watu? Hata kama ameolewa Kisumu.
Magari 600.
Nasikia magari? Ni ya kuachilia, wamewachilia. Acha wasichana waolewe tena warudi ndio wenyewe wataomba. Hey, na nataka bana kumneke bana babaka na babuni kondosi na ndololo. Wakishaondoka tu wana kamati kuu narudi nakaa chini. Kwani nashida lomba mtu bwana. Wacha waende wamalize miaka 2. Sema nte. Sema Kristo.
Wao wenyewe ndio wataenda kutegua. Asante Apostle. Niulize swali.
Ulize.
Sababu hata juzi watoto wakiniambia, nilikuwa nashindwa kwa nini wanauliza swali hilo.
Sasa wakati wanaenda shambani wakakutana na mtu wa ukoo. Wakaulizwa, Ken oho ili kochelovua. Sasa nikashindwa kwa nini walimuuliza alikuja kuoa. Kwa sababu yule bibi wa kwanza waliachana tu kimaajabu maajabu. Sasa ndio nikashindwa, kwani wanajua yule wa kwanza alienda, ndio maana wanauliza kochelovua.
Bwana asifiwe sana. Wacha niwafundishege mambo mwelewe bila hao watu wanafanya. Haleluya. Hawa watu wanafunga. Wakisha, kama ni kijana wamefungua, amemfungia bibi. Unanipata? Hana shida sasa, ndoa ni salama kila mahali. Watakaa. Hey! Kwani tutakula nyama namna gani? Hai? Nyama hakuna, sadaka tutatoa. Kwani na wanamono hapo wanaamka. Hayo kwani? Hai basi. Leo hiyo ndio tutafanya vizuri. Wakikutana tu dafungua mkaugende. Mtohora hora mtumie ushwazie. Basi. Nanipata? Kienyeji kabisa. Kama ile kuolewa ile ya zamani. Mwanamke akiletwa ile alikuwa anapakwa mafuta. Alafu anaketishwa kwa ngozi mara 7. Sasa kama wewe hujui ni mara 7, yani alama ya ile boma kabisa, kuna siku utatoka pale. Lakini wakikuonea unawekwa, unaketishwa mara 6 ama mara 5 ama mara 4. Ama wakiweza wanaweza kukuketisha, maana wale watauliza, kwani wakaketisha kwa mandalinga? Hai mara 7. Lakini wakati wa kuketisha pale, anaketisha kwa keti lakini hakuhusika. Keti lakini tumekuondoa. Keti lakini tumekuondoa. Keti lakini tumekuondoa. Basi. Sasa utakuta yule mwanamke kila wakati hawezi kulala bila kwenda kwao. Maana pale ndio na wale wanajua ni kitu gani walifanya.
Alafu kando na hapo tena akarudi akauliza, kuna yule msichana wangu wa mwisho yule daktari. Keni wakio ochelovolo. Sasa vile ni watoto wao hawakufikiria, akamwambia akajibu tu akamwambia yeye alikujaolewa. Hivyo.
Hivyo alifanya vizuri. Unaona hivi vile mimi wanaeleza nyama. Kuna dada aliteseka sana. Hata mnafikiri mnamjua. Yeye ni mwalimu. Tulipong'ang'ana kabisa mpaka akapata mtoto. Ile mizimu sasa, wale watu hawajui kama katika ulimwengu wa roho, hawajui kama ile mama amezaa. Unanipata? Ametoka huko amekuja na mtoto. Mimi niko hapa. Kapokea mtoto. Kumpokea hivi. Ile mzimu ikalipuka. Kwani ulizaa lini? Ulizaa lini? Hatumezaa mtoto kiume. Lini? Sisi tulikuwa tumeenda na watoto. Ulizaa lini? Kwani mtoto juu unamleta kwa apostol. Hajaje kufungua.
Aje kuvunjwa madhabahu. Nini si? Kaulizwa kwani huyu hai msitu. Hii sisi hatukuzaa. Unanipata sasa? Sasa yale madhabahu ndio unaona watu wengi kama hawataki kufundishwa mambo ya madhabahu ni ngumu sana kutoka katika madhabahu. Haleluya. Wacha wajifanye wajanja kwamba wako na dini sana. Lakini kama hujafundishwa mambo ya madhabahu mpaka ukaielewa, utabaki katika madhabahu. Madhabahu. Manake mimi huwa naelewa kwa sababu watu wengi walifundishwa doctrine za nini, za dini. Hawajafundishwa power ya Mungu. Haleluya. Na hawajafundishwa mambo ya madhabahu. Mambo ya madhabahu watu walienda na wakafunikwa blanketi. Wewe unaumia na akikuja naona tu kweli unateswa na madhabahu. Lakini yeye mwenyewe hana kifunguo. Kama atakuombea ni kama tu anakupumbaza. Maana yeye mwenyewe hana kifunguo. Bwana asifiwe sana. Yeye hana. Manake mambo ya madhabahu unaona watu wanateseka saa hii. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja madhabahu kama hana sauti ya Mungu ndani. Haleluya. Tena mambo ya madhabahu uzungumze ukweli na mtu ajue ile ukweli. Kama anataka kukataa asitoke, akatae mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu madhabahu haijalishi kama umeokoka. Madhabahu haijalishi wewe ni apostle. Madhabahu haijalishi wewe ni bishop. Madhabahu haijalishi ati wewe ni nabii, haijalishi hiyo. Lakini kitu kinachoitwa madhabahu, mpaka uelewe madhabahu gani katika ukoo wenu kuna madhabahu aina gani. Madhabahu mahali mama yako alitoka kuna madhabahu aina gani. Haleluya. Mahali baba yako alitoka kuna madhabahu aina gani. Je, hata kama ulikuta babu yako ndani ya kanisa, je, alivunja madhabahu? Maana kuna watu, nilienda mahali watu walichonga sanamu wakaizika kwa shamba. Watu walichonga sanamu wakapeleka kwa pango, ndio wanaipelekeaga sukari, ndio wanaipelekeaga wale hawatumii sukari, wanatumia pombe na koroga, wanapeleka, ndio wanapelekea pesa. No. Na sasa kama hutafundishwa neno la Mungu mpaka ulielewe, utoke hapo, utashangaa. Oh, utabariki ati oh, baba na mwana, ai, kwa nguo zako zimechafuka. Ai, nitakugosa sabuni mwa baba. Oh, umejichocha baba. Haleluya. Kuna watu hawezi osha nguo kwa sababu ya mila zao. Kama tulienda kuvunja madhabahu mahali pengine, tulikuwa mzee amelia mpaka baba ngoa msisi. Mpaka kana wewe. Mama nani naitwaje kama mtoto amelia sana mpaka wewe? Eh? Na hivyo ni mzee. Alikuwa amewachiwa. Sasa baada ya siku mbili tatu kwenda kuangalia maziwa, maziwa imekata. Vile chupa 16 inatoka chupa 7. Ndio anauliza mama fulani, kwani kuna nini? Mlipata, hamkupatia ng'ombe maziwa? Ha? Nini maji? Ha, tulipatia kawaida. Na wewe mwana kwani bwana, kwani ngirakukiba? Baba fulani nini? Yesu wala iliwachiwa na baba. Hiyo kweli hapana mchezo. Unanipata?
Sasa kama uliwachiwa kitu na mama ama na mama, hiyo kitu itakutesa kama hutatoka hapo. Kuna watu wamewachiwa mpaka mfunguo. Sasa watu wameenda mbali. Hebu endelea na Isaya nani dada. Anza tena hapo mstari wa 10.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Endelea.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Hapo Bwana asifiwe sana. Hawa watu wanateseka. Huyu Mkristo anateseka huko alikuwa yuko kwa madhabahu. Anauliza Musa, kwa nini umetutoa huko? Si hata huko kulikuwa na makaburi. Haleluya. Si hata huko tungezikwa na watu wa pombe na watu wa miraa. Sasa tulikuwa tunapendana, si wangetuzika tu. Maana hapa wanamlilia Musa, wakiangalia nyuma wanaona magari 600 inakuja na silaha nyingi zinakuja. Sasa unaona yule Mungu wao aliowatoa Misri si Mungu. Wao umetutoa mahali hakuna nyama, hakuna get together. Namlilia apostol, namlilia nini? Get together. Hata saa ingine tunaenda tukipata hiyo mboga tunamaliza kula wiki moja. Ha? Bwana asifiwe sana. Maana wengine walikuwa wanauliza, kwani wewe mshirika akikufa unaweza mzika? Mimi sitabiri mambo ya kuzika washirika. Natabiri watu wa kufunga harusi na kuzaa. Kama juzi nilipata ripoti, kuna dada mmoja amezaa mtoto wake, kijana wake amezaa mapacha, double double. Sasa ile kanisa la baraka. Sasa no, sasa hawa watu wanamlilia nani? Wanamlilia Musa. Wanamwambia sasa, Bwana wewe umetutoa huko, lakini angalia huko nyuma hawa watu wakati together wanatufuata. Tufanye nini? Musa anawaambia aje? Mnaogopa watu wa get together wakiwafuata nyuma? Bila hapo juu nasema nini? Wakamlilia Bwana. Maana watafuata. Maana maagano yao inasema Disemba ng'ombe kubwa ya 100,000. Tunalipata sasa? Maagano yao inasema mwezi wa 8 ng'ombe 3 quarters laki ngapi? Ni 700,000. Maana ndio ikata 8 ya Disemba. Ha? Mwezi wa 8. Alafu mwezi wa 4 inakuwaga kama kota, nusu ya mwezi wa 8. Haleluya. Sasa yale madhabahu bado inadai. Watu walipoenda makanisani bado hawajavunja yale maagano, hawajaiondoa ile signal. Hawajaondoa, hawajawahi kuomba Mungu wakaondoa zile vikao. Hawajaomba Mungu wakaondoa yale mazungumzo huwa ilikuwa inazungumzwa kwa mwezi wa 8. Na unajua hata kama ukienda kanisani wala watu walioachiwa vitu. Halo? Kuna watu walioachiwa vitu. Na kama waliwachiwa vitu, kama wewe huna hekima na huna Mungu mkubwa, bado watakuwa wakikufuata. Hao ndio wa Misri hao. Bwana asifiwe sana. Maana watakwambia hata pale tulikuwa Misri kule kwa na flambo vebora, tulikuwa na vitu za kuimba.
Kulikuwa na vyombo. Na ndiposa hao watu watakufuata. Na walikufuata, si ati hawajakufuata, walikufuata. Na wakiondoka si ati wanaenda wanalala, wanaenda wanaomba maombi, wanaenda wanakutolea sadaka. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa nikawaambia watu wengi walikuwa wanafanya kazi Tanzania. Sasa ng'ombe, mbuzi ikiuliwa Januari, utawachiwa kanyama kako. Februari, Machi, April, mpaka Disemba, si utakuja live. Utakuja ukute mdanda yako ya mwezi wa 8 ya ng'ombe na mwezi wa 4 ya ng'ombe, alafu na Disemba mtakula pamoja. Yote utaletewa. Ukikataa kukuja umalize miaka 2, utakuja ukute midanda yako, nyama zako 24. Sasa na walikuwa na mpango, walikuwa na fridge yao. Kama fridge yao bwana yao. Ngozi. Ngozi ilikuwa na shonwa, bwana siwe sana. Kama hii pondi ya 20. Ngozi inashonwa vizuri, alafu inawekwa asali, alafu nyama inawekwa ndani. Basi haiwezi hata imalize miaka 10. Eva ngwambo. Sasa nyinyi mlizikuta kweli hizo? Eh? Wewe uliona? Eh. Endelea coach.
Mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri?
Eh? Eh.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Hapo Bwana asifiwe sana. Walilia wakalia, wakarudi wakamrudia Musa wakamwambia, haya mambo tulikuambia, tukienda huko mbele tutatatizika, lakini mahali tulizoea mahali ya tabu. Haleluya. Ndio unaona mtu anatolewa kwa mganga, anaona afadhali kwa mganga huko ni rahisi. Eh? Bwana asifiwe sana. Maana mwingine alikuja akaniambia, unajua kwa mganga ni mambo rahisi tu. Naambia kama hayo ukienda kwa mganga, hata kama ni kutoa nguo zako utoe, kama ni uchanjo nini zako mbili, utoe pesa zako basi uishi. Lakini mambo ya kuomba tunavunja. No. Mimi sitaki kuchoka sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mganga akata hakuna kazi kubwa, eh? Ukiambiwa kama ni kuku ni kuku. Kamuuliza sasa kuku haya? Kuku nani unazungumza maneno hapo, inakatwa kidole moja, inatundika damu, inachanganywa na damu hiyo, inakuja unazungushwa zungushwa namna hiyo, unapigwa naye kwa mgongo, basi imani yako. Sasa hapo ndio walikuwa nalia, afadhali tungekuwa huko ya kupigwa pigwa na kuku kwa mgongo. Haleluya. Afadhali tungekuwa huko, hata kama tungekufia huko kwa mganga, tungezikwa. Unajua hapo ndio walikuwa wanasumbuana na Musa. Halo. Je, mpendwa, bado ungali unasumbuana na Mungu? Bado ungali unasumbuana na mtumishi wa Mungu? Afadhali huko huko. Hapa kumekuwa mbali. Mwingine alikuwa ananiuliza, sasa hiyo kanisa yako iko mbali namna hiyo? Watu wanatoka ambia mimi na hubiriaga watu hata kutoka Nairobi. Wewe uko hapa hapa Taita. Kama watu wanatoka asubuhi saa 1:30 wako Mombasa. Eh? Magari yanapita kama saa ngapi?
Saa 11:30. Saa 1:30 mtu ako na nini Mombasa. Gari ya kwanza. Na sasa kama unatafuta Mungu. Haleluya. Kama unachukua yule Mungu aliye hai, Mungu mkubwa ambaye anatenda mambo makubwa, ambaye anaweza akasimamisha bahari na watu wa Mungu akapita. Ambaye anaweza akakuambia kwamba waganga wale waliokuwa wanakufuatia. Maana kuna watu hata mpaka sasa hivi bado wanaremotiwa na waganga. Haleluya. Maana umeshaenda huko ukawacha nguo. Ulienda huko ukapewa irisi. Ulienda huko ukapewa uzi tu. Wale watu ni wajanja. Nakupatia uzi hayo. Funga tu weka kauzi. Hivyo basi. Hey. Unapata? Wale wengine walipelekaga vichwa, watu wanaumwa na kichwa. Hai. Ukikuja ukuja na nywele. Tuipatie wazee. Utaumwa na kichwa tena. Kichwa itapoa, siku ile ile utatoka utapoa. Lakini ukienda ukimaliza mwezi atatingisha kichwa. Anya kuko kuche na kangu. Asira nge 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 nge. Wale signal wanajua. Na watu walijipeleka wenyewe, si ati ulipelekwa, ulijipeleka mwenyewe. Ukajua hapo ndio kuna msaada. Na hapa saa hii hao watu wanalalamika kwamba afadhali huko huko anya huko kochukua ngono, afadhali anya. Kwa Bwana kumekuwa masaa mengi, kumekuwa kugumu. Huku hatukuzoeleshwa mambo ya maombi. Unapata? Hapo tulizoeshwa tu uingie haraka haraka, tena unakuta foleni. Nasema shida zako basi. Unapata? Na ndiposa unakuta saa hii watu wanateseka, unaona kama watu wanaendaga kwa mambo ya wanaombewa. Yeye hajiombei. Unapata? Bwana asifiwe sana. Yeye hafanyi nini? Hajiombei. Siku moja nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya huduma mbali. Unaona pale Mgalu Secondary School kuna njia ya kuteremka hapa ya kwenda kutokea kwa pale chini kwa ofisi ya chifu. Lakini utavuka mto kidogo. Hapo kulikuwa na msitu mkubwa na mapera mengi sana. Sasa wale watu walikuwa wanatoka kutoka Werugha na Mgange wanakuja huduma huku. Mwingine ni wale watu wa kupelekwa. Wewe pengine umesikia kuna mtumishi mahali fulani. Unaona unamwambia huyu, hai nasikia tu siku mtumishi huko. Lakini mkifika pale kwa mapera, hiyo maombi mtawachia hapo hapo. Mnarudi nyumbani. Na mimi kwa sababu ni mjeuri kufika tu na mgugulu. Mmekuja nini leo? Nataka tu tuendelee na maombi. Maombi yenu ilisha. Si mliwachia huko kwa mpera? Huyu ni nani wako? Ai, ni ndugu. Wanionyesha. Haya, mlango ndio huyu kama waliokuonyesha hapa. Haya, rudini huko kwa mpera huko. Kuna maombi yenu ujinga hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga watu wao hawataki story zako. Na ndio unaonaga mimi siku hizi nakwambia ati mimi ni nabii. Bwana asifiwe sana. Na Google vizuri sana, na nyamaza na kuchekea. Utawacheka. Okay, sawa. Mafuma ngapi mmetoka wapi? Hada fuma berosa dafuma kula. Hata mwingine mlikuwa mnafanyaga kazi pale naye nini pale mocha.
Eh.
Alafu kuna mama alikuwa mwe mama yuko alikuwa chizi chizi hivi.
Walikuwa wanafanya naye huyo mama alikuwa anafanya kazi pale pale. Yesu.
Aswa alikuwa anafanya huko. Amekataa bwanake, amekuja na huyo chizi mwenye wa mocha.
Alikuja aga.
Alikuja aga. Oh.
Ndio alikuwa anapeleka wanawake wengi sana kwa mochari
Na alikuja.
kwa maombi.
Haya, endelea hapo chini.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Haleluya.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ndio.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Musa akaambiwa na Bwana, maana yeye wakati analiliwa na Waisraeli, wakati analiliwa na kanisa, Musa naye amepata nafasi ya kumrudia Mungu, anamwambia Mungu, nifanye nini sasa? Hawa watu wananililia na sasa mimi nitakulilia wewe Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mchungaji alikuwa na kazi kubwa, mchungaji Musa. Yeye anamlilia Mungu, anamwambia sasa, angalia, maadui ndio wale wanatufuatia, pia na Waisraeli, hili kanisa lote na wao wanalia, nifanye nini? Mungu akamwambia Musa, tangulia mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, usinililie. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Inua fimbo ipasue bahari. Asante. Haleluya. Bwana anasema na mtumishi, inua fimbo tu. Fimbo ambayo mtumishi amepewa ya kupasua bahari ambayo maadui wanakufuatia na unaona umefika mwisho. Leo bahari wacha ikafunguke. Haleluya. Wacha bahari ikafunguke ukaendelee mbele. Biblia inasema wakati fimbo ya Musa ilipoinuliwa juu, bahari iliwachana na wakapita mahali pakavu. Na Mungu, Biblia inasema nini? Wakati walipomaliza kuvuka, Wamisri na wao wakaingia na magari yao wakafuata. Lakini kufika katikati bahari ikafanya nini? Karudi. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikupatie ufunuo kwamba kama Mungu amekufunulia bahari na ukapita, kama kuna mtu aliyekuwa anakufuatia nyuma, ukisikia anapiga nduru, hata kama ni shangazi yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni nani, remain tabini bashine, huyo ndo alikuwa na adui wako, alikuwa anakufuatia, atamezwa na maji. Haleluya. Ndio pale Biblia inasema nini? Walitoka kwa ujeuri, wakijua kwamba hata wakifuatwa kuna Mungu wa kuwapigania. Unanipata sasa? Sasa ni wewe ujue kwamba kama kuna mtu aliyekuwa anakufuatia kwa ndoto, aliyekuwa anakufuatia kwa nyota yako, wakati bahari itafunguka, maana yake hivi naiona ikifunguka. Haleluya. Naiona ikifunguka vile ilifunguliwa na mtumishi Musa, mimi pia nilipewa kifunguo kama hiyo ya kufungua bahari mahali imeshindikana. Na sasa maadui wanapokuwa wanaendelea kukufuatia, unajua wanaonaga tu haiko ile mzee, wanadanganywa na ile mzee ati madhabahu iliisha msalabani. Haya, wacha ishe. Lakini bahari ninaifungua ili watu wapite, ili kanisa la Mungu liweze kupita, ili maadui wale wanaofuatia kanisa la Mungu watamezwa na wataishia, hamtawaona tena. Hata kabona mtu kaba nduru ukukabalaga kabisa wako nyama kimu, maana bahari imefunguka, imepita, yeye amebanwa na bahari. Watu watabanwa na bahari, maana tunapita. Haleluya. Hiyo ni neno la Mungu. Simameni. Jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya uwezo wako. Nakushukuru Baba kwa sababu ya mtumishi wako Musa. Ulimwambia asilie, na hata mimi sintalia kwa sababu wanauliza huyo Mungu yuko wapi? Baba, nafungulia bahari Wakapite na maadui waliokuwa wanawafuatia Baba, katika jina la Yesu. Mungu wangu ulio hai na ulio na uwezo mkuu, kila madhabahu iliyokuwa inawafuatia, kila maajenti waliokuwa wanawafuatia nyuma, wakiwatega na mitego, Baba, wakamezwa na maji katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaona bahari ikifungika, maadui wakiangamia, waganga wakiangamia, wachawi wakiangamia, madevil worshiper wakiangamia katika jina la Yesu. Kila madhabahu zinazozungumza kinyume chako ikayeyuke. Kila maagano yaliyonenwa na wazee na wamama ambao waliokuwa wamekusanyika yakayeyuke katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda maajabu, unayetenda miujiza. Hata wale ambao Bwana wameteseka Baba kwa miaka mingi, Baba, wakaone amani yao. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Thank you.